Sisi wengine ndio wale ambao Mungu akitaka kutuandalia meza huwa anahakikisha meza imezungukwa na maadui. Maandiko yanasemaje? Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu. Tatizo lako unapanikigi mapema. Mungu ana prepare your table, yani ndio anaiandaa meza. Atahakikisha yule anayekuchukia wa kwanza amekaa hapa, wa pili amekaa hapa, wa tatu amekaa hapa, alafu hapo hapo ndio Mungu analeta ile meza ya kazi. Wale wale waliosema tuone kama atapata kazi, wanasikia mama amemteua, mkeka uliotoka na jina lake limo. Wanasema haiwezekani bwana, haiwezekani. Waandaa meza mbele yangu machoni. Sasa sikia, mtesi mmoja meza moja, watesi wawili meza mbili. Kadiri watesi wanavyoongezeka ndivyo na promotion yako inaongezeka, ndivyo na biashara yako inachanua. Kadiri watesi wanavyoongezeka kwenye ndoa ndivyo na upendo unaongezeka. Mungu awaweke maadui zako, waone Mungu anavyokupandisha kwa macho yao. Mungu asiwaondoe mapema, na ukikua hautawachinja tena maadui zako, kwa sababu wakifa huna meza. Kwa hiyo tunawaombea Mungu awaweke, hata kama wana pressure, Mungu awaponye, ili wawekwe waone unavyopewa promotion, waone biashara yako ikiongezeka kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea leo, Mungu akuandalie meza mbele yako machoni pa watesi wako kwa jina la Yesu. Wale wale waliosema hawezi kupandishwa cheo, kabla mwaka hujaisha upandishwe cheo, wakiwa wanaona. Walisema huyu kampuni yake haiwezi kusimama, kampuni yako iongezeke machoni pao, ili ifike mahali waseme hakika ana Mungu.